Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni, furaha yangu.
Sikilizeni Furaha yangu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni, furaha yangu.
Sikilizeni Furaha yangu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Nalipotea,
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Kwa Yesu, haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua mimi aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yeah.
Aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu. Ninamjua mimi aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, Aliyeniokoa ni Bwana Yesu aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tu ni Bwana Yesu. Oh, aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa,
Twende.
ni Bwana Yesu.
Twende. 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 Nataka kumwambia Bwana amejua huyu katika maisha yako.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimepokelewa, nimesamehewa, nimesamehewa na Yesu.
Nimekombolewa. Nimekombolewa. Na Yesu nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Sema na Yesu nimekombolewa. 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 Na Yesu nimesamehewa. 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 Na Yesu. Cheza Yesu, haleluya! Cheza taratibu kwa Yesu, cheza taratibu bila jambo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Natamani tushike kwa nini tucheze pamoja.
Nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimesamehewa, nimesamehewa, nimesamehewa.
Nimekombolewa na Yesu. Oh, nimesamehewa. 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 Oh, shangilia Yesu kwa
Amen.
Haleluya. Katikati ya miungu hakuna mwingine. Haleluya. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wa miungu,
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
wakusifiwa,
Wa kuabudiwa
ni wewe tu, Mungu wa miungu,
ni wewe. Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Bwana Mungu, Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe.
Mungu wa miungu,
Wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Yesu.
Mungu wa miungu,
Twende. Twende.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Yesu.
Mungu wa miungu,
Ni wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Mungu wa miungu,
Ni wewe, ni wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Yesu.
Mungu wa miungu,
Cheza Yesu.
Mungu wa miungu.
Tena ningetaka wote tukumbuke pamoja tumcheze Yesu. Haleluya. Twende, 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 twende.
Cheza kwa Yesu. Hakuna mahali pengine pa kuchezea. Yesu tu tunastahili kumwimbia na kumchezea. Haleluya! Pigia kelele kwa watu wa Mungu waliokombolewa.
Oh, hakuna kama wewe Yesu.
Mungu wa miungu,
Wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Mungu wa miungu,
Wewe.
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu,
Oh, wewe Yesu. Wewe.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
wa miungu,
Twende.
Mungu wa miungu.
Twende. Twende.
Mungu wa miungu, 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 Mungu wa miungu.
Punga, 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 punga. Kama una kitambaa chako punga juu kwa Yesu. Haleluya. Yesu anataka kukusikia mahali hapa. Punga, punga, punga. Maana hakuna kama yeye.
Ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, wakati wa kuoa na kuolewa. Ninawakumbusha vijana, msijejuta baada ya ndoa. Ninawakumbusha vijana. Wapiga vigelegele ni wengi siku ya ndoa, baada ya ndoa mjue mtaishi wawili. Wapiga vigelegele ni wengi siku ya ndoa, baada ya ndoa mjue mtaishi wawili. Wiki la kwanza baada ya ndoa, nyama vicheko, nyumba yapendeza. Wiki la kwanza baada ya ndoa, nyama vicheko, nyumba yapendeza. Ukitazama zawadi tulizowazawadia, baby sweetie, majina mwaitana. Haleluya kwa Mungu. Ujumbe huu wafikie vijana. Ewe binti, ewe kijana unayetamani kuoa, hakikisha unaomba Mungu kila wakati unamkumbusha na uchumba wako na ndoa yako iwe yenye kibali. Ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, ninawakumbusha vijana, wakati wa kuoa na kuolewa. Ninawakumbusha vijana.
Jina la Mwokozi lina matumaini, jina la Mwokozi, jina hili ni Yesu. Lichukue jina hilo lenye nguvu kushinda. Ukijaribiwa huku, taja jina la Yesu, jina la Mwokozi lina matumaini, jina la Mwokozi, jina hili ni Yesu. Yesu jina jema sana, latutia shangwe kuu.
Hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, Yesu, Yesu, hakuna gumu kwako.
Ni somo linaloitwa kusudi la Mungu katika malengo. Kusudi la Mungu katika malengo. Tulikuwa na kipengele kilichokuwa kikisema, tulikuwa tukihubiri Jumapili, niliongea imani katika malengo. Imani katika malengo, imani katika malengo. Na ile Jumapili iliyopita kule mbele niliongea neema ya Mungu katika malengo. Sasa leo ninaendelea na somo linaloitwa kusudi la Mungu katika malengo. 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 Nini ninamaanisha hapa? Ninamaanisha nafasi ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako katika kutimiza malengo yako. Katika kutimiza malengo yako. Yaani nina maana hii kwamba kuna uhusiano wa kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kutimiza malengo yako. Kutimiza malengo yako. Kwa maneno mengine, kusudi la Mungu linasukuma au litawezesha kutimiza au kutimia kwa malengo yako kwenye maisha yako. Ninajua wengi wameweka malengo na sisi kama kanisa tumeweka malengo, watu mbalimbali wameweka malengo, lakini ninajaribu kukuelezea, ninajitahidi kuelezea vitu ambavyo vinaweza kukusukuma kufanikisha kufikia malengo yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu katika malengo yako. Kusudi la Mungu katika malengo yako. Yaani kusudi la Mungu kwenye maisha yako lina nafasi kubwa katika kutimia pia kwa malengo yako. Kwa maneno mengine, kama hutasimama kwenye kusudi la Mungu, hutaweza kutimiza malengo yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kila lengo likae ndani ya kusudi lake. Kwa sababu hatuishi wenyewe, bali tunaishi kwa sababu yake. Biblia inasema tuliumbwa kwa yeye kwa ajili yake. Haleluya. Tuliumbwa kwa yeye na kwa ajili yake. Yaani tuliumbwa naye kwa lengo lake, sio lengo lako wewe. Lengo lake sio kwa lengo, yaani haupo kwa lengo lako wewe, upo kwa lengo la Mungu. Kwa lazima kila unachokipanga uhakikishe kina uhusiano, kina mchango katika kuhakikisha unaliishi lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamekuwa wakipanga malengo lakini unashangaa hawafikii. Na hivi ni vitu ambavyo najaribu kukuelekeza ili kwamba ufikie malengo. Tumechoka watu kupanga malengo yao, ni mazuri kabisa, ukiyapima yanatekelezeka, ukiangalia vitu viko vizuri, lakini ni kwa nini hayafikii? Wakati mwingine hayafikii kwa sababu malengo yenyewe yako nje na kusudi la maisha yako. Na kusudi la maisha yako kabisa liko nje ya kusudi la maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe lengo lako au malengo yako yanakwenda sambamba na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bila kuwa kwenye kusudi la Mungu huwezi kuyafikia, kwa sababu Mungu hata kufanikisha nje ya kusudi lake. Lazima akufanikishe ndani ya kusudi lake, ndani ya kusudi lake, ndani ya kusudi lake kabisa, ndani ya kusudi lake. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 25 hadi 26. Haleluya. Biblia inasema nanyi kwanza, naanza, nanyi mtamtumikia Bwana. Sasa mimi hapa leo nitaongea lile kusudi katika malengo la jumla. Unajua kuna kusudi la kwako binafsi, kwako kama wewe. Yaani kuna kusudi kwako kama kwenye ndoa yako, kuna kusudi kwako kwenye familia yako, kuna kusudi kwa ajili ya watoto wako, kuna kusudi wewe kama wewe. Lakini nataka niongee mawili tu, makusudi ya jumla katika kutimiza malengo yako ya jumla. Sasa kusudi la kwanza ambalo Mungu anatutarajia sisi La kwanza kwa ujumla wetu, bila kubagua, bila kujali ni nani au ni nani, ni mchungaji au ni nani, ni kusudi la kumwabudu. Haleluya! Yaani tumeumbwa ili tumwabudu. Kwa maneno mengine, kila unachokifanya kwenye malengo yako lazima uhakikishe hicho kina nafasi ya kusababisha ibada ifanyike kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Haleluya! Kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Chochote chochote Mungu kila anachokiweka kwenye mikono yako, kwenye mawazo yako, kwenye maisha yako, ana lengo kisababishe ibada, maana amekuumba ili umwabudu kabisa. Na ndiyo maana usipotimiza lengo hilo, chochote kinakuwa hakina maana. Fedha yako haina maana, wewe mwenyewe unakuwa hauna maana, vitu vyako havina maana, chochote mbele za Mungu. Yaani una maana pale unapoleta ibada kwa Mungu. Mungu anakupa fedha, fedha zinakaa vizuri moyoni mwako, panakaa vizuri, halafu ule moyo unaenda kupeleka ibada kwa Baba. Haleluya! Ukivaa vizuri unatembea, ile kuvaa vizuri kunapeleka ibada kwa Baba. Haleluya! Ndio kunapeleka ibada. Kila kitu Mungu anataka ibada, ni kusudi la wote. Kwa hiyo hakikisha, ili utimize malengo yako, ni lazima uhakikishe hayo malengo yataleta ibada ndani ya maisha yako. Kila lengo litakaloondoa ibada kwenye maisha yako halitafanikiwa, litakwamia njiani. Anasema nitakuondolea magonjwa, nitaondoa kila kitu, lakini ukinitumikia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lengo la pili ni kumtumikia. Kumtumikia. Jambo la pili la jumla, lengo la pili au kusudi la pili ni kumtumikia. Kusudi la pili ni kumtumikia. Kumtumikia. Kumtumikia kabisa. Kumtumikia, kumtumikia, kumtumikia. Yaani maana yake shika tu mawili, kumwabudu na kumtumikia, kumwabudu na kumtumikia, kumwabudu na kumtumikia. Basi mambo mawili. Hilo ni lengo la jumla, ni kusudi la jumla. Kwa hiyo ukiweka malengo, hakikisha linatembea lengo lako kwenye miguu miwili. Mguu wa kwanza unakwenda kumpelekea ibada Mungu, mguu wa pili unaenda kumtumikia Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mguu wa kwanza unapeleka ibada kwa Mungu, mguu wa pili unaenda kumtumikia Mungu. Mkono wa kwanza unaenda kumtumikia Mungu, mkono wa pili unaenda kumwabudu Mungu kabisa, unaenda kumwabudu Mungu. Kwa anasema nitaondoa. Kwa nini malengo yetu yana kwashakoo nyingi? Kwa nini malengo yetu yana magonjwa mengi? Hayafiki mbali, hayana nafasi ya ibada, hayana nafasi ya ibada. Unapopanga malengo yako, hatuoni eneo la ibada kwa Mungu, hatuoni, hatuoni. Kawaulize wana wa Israeli bana, wakati wako utumwani, Mungu anapopeleka hoja, anapeleka hoja gani? Anawaambia waambie Farao awaachie wana wa Israeli waende kufanyaje? Kunitumikia. Haleluya! Ndio, kunitumikia, kunitumikia. Mungu hana sababu ya kukutoa kwenye utumwa wa umaskini wakati anapokutoa haoni ibada ya kutoka kwako. Lazima unapotoka natamani aone kuna ibada inafanyika kwenye maisha yako kwa kutoka kwako. Sasa leo hii una 10,000 tu na 20,000 una ngapi, huwezi kumwabudu Mungu. Akikupa fedha nyingi inakaakaaje? Unapotea kabisa. Kwa nini? Haoni nafasi ya ibada. Jamani, Mungu anataka ibada. Haleluya! Mungu anataka ibada. Vitu vyetu viwe sababu ya kumwabudu Mungu, sio viwe sababu ya kutupeleka mbali na Mungu, viwe sababu ya kutuleta karibu na Mungu. Tumwabudu Mungu. Tukibarikiwa watoto, haleluya. Tukibarikiwa ndoa, haleluya. Tukibarikiwa hiki, haleluya. Chochote tunachobarikiwa nacho tuhakikishe kina nafasi ya kuleta ibada kwa Mungu. Ibada kwa Mungu. Ibada kwa Mungu kabisa. Na kumtumikia Mungu. Tutaona malengo yetu yanatimia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe atainjinia, atahusika, atajihusisha kuhakikisha hayo malengo yanatimia. Maana yanaleta ibada kwa Mungu na yanaleta utumishi katika maisha yako. Wewe mwenyewe angalia chombo unachokitumia sana kinaoshwa sana, si ndio? Mna vyombo vyenu vile ambavyo mwingine mnawekaga sijui mnawekea siku gani, Sijui siku ya wageni au siku sijui ukifa, sijaelewa, lakini labda utaniambia. Kuna vyombo fulani vinakaa miaka 2 kwenye kabati, havijawahi guswa. Viko vinaangalia tu, vinamsubiri nani? Sijajua vinamsubiri nani. Nani maalum kuliko wewe? Sijui, sawa. Au mnamsubiri Yesu atakuja kuvitumia? Wengine wataenda mbinguni hata hawajavitumia. Walivinunua wakaweka kwenye kabati. Mimi nataka ubadilishe mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ndio wa kwanza. Haleluya. Hakuna vyombo kukaa kabatini vinashangaa, vitumike. Na vikitumika utashangaa vinaoshwa sana, si ndio? Vinasafishwa sana. Ndio maana hata Yesu alisema tawi linalozaa linazidi kusafishwa ili lizidi kuzaa sana. Mtu anayeendelea kumtumikia Mungu na anayemwabudu Mungu, Mungu anaendelea kumsafisha, kumtengeneza, kumweka kwenye viwango ili afikie vile viwango ambavyo quality ambayo Mungu anaitaka na utukufu umrudie Mungu. Kabisa, kabisa. Kwa malengo yako, pima malengo yako na kusudi la Mungu. Sasa hilo nimeongea tu la jumla. Kuna vingine Mungu Roho Mtakatifu alisema na wewe juu ya kusudi kwenye maisha yako wewe mwenyewe kama wewe. Mwingine mwimbaji, mwingine nikwambie lengo lako lisipotimiza, lisipokuwa na uhusiano wa kujenga eneo la uimbaji wako ambao umepewa, sahau kufanikiwa. I tell you, sahau kufanikiwa, sahau kabisa. Maana lazima Mungu aende na lile kusudi aliloweka ndani yako. Lazima tembee mahali pale. Kwa hiyo unachokipanga unamwambia Baba, huu mradi naopanga leo, ninataka uweze kuleta utukufu kwenye eneo fulani. Hey, Mungu anapata nini? Unasema Mungu, mimi unajua wakati mwingine mimi nawaambia watu tumekuwa watu wa kudimandi, wa kutafuta au wa kuuliza au wa kuhoji au wa kufuatilia vitu ambavyo tunataka Mungu atutendee, lakini hatuko makini vile ambavyo tunatakiwa kutoa kwa Mungu. Vile ambavyo tunataka kumuofa Mungu. Yaani havipo. Tuna dimandi. Nasubiri ahadi, si ndio? Hizo zote tuna dimandi, si ndio? Usife haraka ili ushuhudie watakavyofanya. Hiyo yote tunataka afanye, si ndio? Bwana nitendee niinue na nini? Hayo yote tunataka afanye. Bwana niponye, hayo yote tunataka afanye, si ndio? Na nimeshaambia watu usije kwenye ibada, yani hivyo viwe vitu vya ziada. Usije kwenye ibada kusema Bwana naomba, yani njoo muabudu. Ndani ya maabudu kuna uponyaji. Haleluya. Ndio, kuna uponyaji. Kwa ni vitu ambavyo vyote tunavitaka tu, tunataka tu kwa Mungu, tunataka tu kwa Mungu. Tunavyovitoa kwa Mungu viko wapi? Mungu anataka na sisi tutoe ibada kwa Mungu. Haleluya. Tutoe ibada. Kwa nini usiende mbele za Bwana ukamwambia Mungu unastahili, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe Mungu unayetenda mambo makuu. Wewe ndiwe Mungu muumbaji uliyeniumba na hivi nilivyo, hivi hivi nilivyo, na kushukuru Mungu umeniumba kwa jinsi ya ajabu na kushangaza. Kwa nini siku hiyo usiende mbele za Bwana kusema tu namna hiyo? Ukaweka tu mengine afu angalie kama Mungu atatenda. Kwa nini? Mungu anataka ibada. Ninachomaanisha lengo lako lazima liwe na nafasi katika lile kusudi la Mungu ambalo ni ibada na kumtumikia. Kabisa. Ibada. Anasema ataondoa na town, ataondoa magonjwa. Anasema tena siku zako za uhai wako atazitimia, atazitimiza. Kwa nini? Maana yake kumbe kuna watu wanaondoka mapema kwa sababu ya kuwa nje ya kusudi. Ndio. Kwa sababu ya kuwa nje ya kusudi. Wanaondoka haraka. Wanaondoka haraka. Kwa nini? Wanakosa radha duniani. Yaani ukikosa kile kitu ambacho umekujia duniani, maana yake kuna vitu vinapotea. Tungechukua magari ya kuzoa taka, magari ya kuzoa, ya kubeba maji taka, tukasema ndio tufanye taxi, unasemaje hapo? Unaenda kupanda, si sawa? Unaenda unasema lile la taka, si ndio? Lakini likikaa kwenye eneo lake ni chombo kinachohitajika, kinakodiwa hela nyingi. Fanyia mchezo wewe. Kodiwa hela nyingi. Yale yale ya kuzoa taka, yale yale ya maji ya maji taka, yale yale yanahitajika. Watu wanatoa hela nyingi, yale yale. Lakini huwezi kwa kodi ukauli kodi kuendea mjini. Eneo hilo halifai. Lakini kuna eneo lake linafaa. Kwa kuna eneo lako ambalo unafaa, ambapo Mungu amekutengeneza, amekushepu, ukae. Nikwambie hata kiroho utakaa vizuri mpaka ukae kwenye eneo lako. Kabisa. Mpaka ukae kwenye eneo lako, maana ndio utafaa. Kuna uangalizi makini kutoka kwa Mungu special, yani unakuwa ni maalum kutoka kwa Mungu pale tunapokaa kwenye kusudi. Kabisa. Kuna uangalizi maalum ambao Mungu anaufanyia kazi kwenye maisha yetu. Kwa Wakati mwingine tunadimandi kutendewa tu, sio ibada kwa Mungu, sio kumtumikia Mungu. Mungu anataka tumtumikie. Mungu anataka tumtumikie kabisa. Angalia ile Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 12 anaongea nini? Ni maneno karibu yanayofanana fanana. Yanayofanana fanana. Angalia anaongea nini? Dalili kitakachoonesha kwamba nimekutuma, umewatoa. Kuna mambo mengi yatafanyika pale mchakato, lakini moja ninachokitaka ni kuona mnamwabudu Mungu katika mlima ule. Haleluya. Mungu anapotaka kututoa kwenye misiri yetu, Mungu anapotaka kututoa kwenye utumwa fulani, Mungu anapotaka kutuhamia kutupeleka mahali fulani, kuna kitu anataka watu wa Mungu. Mungu hafanyi biashara ya hasara. Mungu lengo lake ni kutupeleka tufikie kipindi cha kumwabudu yeye kabisa, cha kumwabudu yeye. Kwa watu wanapambana, wanasukuma mzigo mkubwa sana wa malengo yao, hayafiki popote. Lengo ni nini? Tatizo ni nini? Tatizo hakuna uhusiano wa malengo yao na ibada kwa Mungu. Hakuna uhusiano wa malengo yao na kumtumikia Mungu. Hakuna uhusiano wa malengo yao na kusudi la kuzaliwa kwao. Kwa hiyo inakuwa hamna. Inakuwa hamna. Kwa Mungu anaona tu kama bado unazurura, hujajipata. Watu wa Mungu lazima tujipate. Haleluya. Lazima tujitambue. Haleluya. Tujifafanue, tujielewe kwamba Mungu ametuweka duniani kwa lengo gani. Sio kula na kunywa, ni zaidi ya kula na kunywa. Yesu mwenyewe alisema maisha ni zaidi ya chakula kabisa, ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo Mungu anataka tuende mbali zaidi. Unapopanga mipango yako, hakikisha inaonesha itasababishaje ibada na itasababishaje kumtumikia Mungu kabisa. Ukipanga we tu jaza tu jaza tu jaza tu, hamna hata nafasi. Unasema mwaka huu nataka niwe busy, niwe busy, utaishia kukaa huko huko busy, lakini malengo huyafikii. Maisha niko busy, people are so busy, ndio wanakimbia huku na huku, mnapishana Kariakoo, hakuna hata naye kusalimia. Yaani watu wakitoka kwenye gari, yani ni kama wameongoza, akili zote ziko hivi. Alafu jaribu tu dakika moja pale Kariakoo, mnani umeshuka, simama tu dakika moja, jifanye kama unaangalia simu tu zima, utaangalia utakavyosukuma na nini, watu watatukana, watu watasonya, watu watafanyaje, huyu anachelewesha muda. People are so busy, lakini sometimes we are so busy for nothing kabisa, kwa bure bure, hatuoneshi ni nini baada ya mwaka. Ni nini baada ya mwaka? Lakini nikagundua watu wa Mungu ni wape siri hizi. Hizi ni siri za ufalme wa wana wa Mungu, wa ufalme wa Mungu. Ni kwamba kila tunachokipanga lazima kihusishe nafasi ya ibada kwa Mungu na nafasi ya kumtumikia Mungu. Angalieni hawa watu wengine wa nje. Angalieni hawa watu wengine. Yaani nikwambie, huwezi kubadilisha ratiba yake. Huwezi kubadilisha ratiba yake, eti sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hata uache uwe na fedha kiasi gani, umeenda dukani kiasi gani fedha, nikwambia atakwambia ninafunga duka, naenda kwanza kwa Mungu wangu. Yaani ninyi hamkasiriki eh? Mimi nawaambia watu mkasirike. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes nakasirika. Juzi juzi nikawaambia watu waje kuchimba mtaro pale, naye wa kwanza wakaja wa kwanza pale kwa ajili ya mfereji wa bomba, wakaja tena wa pili, nikaona kama wanatania, nikamwambia nitakasirika. Nikavaa bukta nikaenda pale mtaro nikachimba. Na sometimes lazima ukasirike, mambo yanaenda. Haleluya. Unakasirika, mambo yanaenda. Unakasirika, unasema kwa nini nabaki hivi hivi tu nyuma nyuma, kwa nini nakaa hivi? Kwa nini niko kwenye viwango vya namna hii? Kila wakati tu ni kama duniani tu niko tu kama nacheza tu, sieleweki, si nini kila lazima ukasirike, useme Mungu ninakuhitaji, na mimi kuna kitu ninachotaka kufanya, ninachokifanya nataka kilete ibada kwako. Mnakula ubia na Mungu, mnaweka agano na Mungu, ninachokifanya kilete utukufu kwako, na mimi sasa ninataka unione unafanya huku, uone Mungu atakavyofanya. Atafanya kwa sababu Mungu anataka ibada. Mungu anataka watu wa kumtumikia, watu wa Mungu kabisa, watu wa kumtumikia. Kwa ni lazima tuangalie malengo yetu, tuyapime kwenye viwango vya kusudi la kuwepo kwangu. Kama wewe ni mwimbaji lakini malengo yako yakupi nafasi ya uimbaji, sahau, hutafika mbali. Huwezi kufika mbali. Kama wewe sijui ni una huduma gani, kila ambacho Mungu amekuumba kuwa wewe, kila ambacho Mungu amekuumba kuwa wewe, kama hakitakuwa na nafasi kwenye malengo yako, elewa kwamba Mungu hana nafasi kwenye hilo lengo, hawezi kulifanikisha, kwa sababu Mungu anaheshimu kile ambacho amepanda ndani yako, ambacho wewe umezaliwa kuwa wewe. Kabisa. Anaheshimu, lakini anaheshimu kumtumikia. Heshimu kumtumikia. Anasema wataenda waniabudu mimi. Wataenda waniabudu mimi, sio vinginevyo. Sio vinginevyo. Kwa hiyo kama vile tunaishi tu Mungu atutendee, lazima tubadilishe watu wa Mungu. Malengo yetu asibezi tu Mungu nifanyie, Mungu nifanyie, Mungu nipe. Wewe unampa nini Mungu? Na Mungu anataka nini? Zaidi ya fedha yako, zaidi anataka ibada kwake. Kabisa, anataka ibada kwake. Anataka ibada kwake. Hicho ndicho Mungu anakitaka. Kwa ujumla, kwa ufupi, sababu za kuwatoa wana wa Israeli, ukisoma sababu za kuwatoa wana wa Israeli ni mambo mawili: wakamtumikie na tena wakamwabudu. Unakumbuka wana wa Israeli anasema hivi, mtaenda mtataka vitu kwa wana wa Israeli na nitawapa hicho kibali, mtataka vitu. Anasema mpaka kwato muende nazo, maana hatujui ni kwa kitu gani tutamtumikia Bwana. Yaani ni kwa kitu gani tukifika kule Mungu anakitaka. Maana yake tunakusanya vitu kwa ajili ya kumtumikia kabisa. Tunakusanya vitu kwa ajili ya kumtumikia. Tunaweka hazina kwa ajili ya utumishi. Kwa ajili ya utumishi tunaweka hazina. Kwa malengo yetu ni lazima yawe na uhusiano na kusudi letu katika maisha yetu. Malengo yetu yawe na uhusiano na kusudi letu la kuwepo kwetu duniani. Nje ya hapo tutakuwa tunazurura watu wa Mungu. Nje ya hapo tutakuwa tunapoteza muda. Nje ya hapo tutakuwa tunatembea tembea tu. Bado tutakuwa hatuwezi kufika mahali ambapo Mungu anataka. Mungu anataka tusimame kwenye lengo lake, kwenye kusudi lake. Haleluya. Ndiyo, kwenye kusudi lake tutaona malengo yetu nayo yakifanikiwa kabisa, yakifanikiwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya Mungu kuleta uzima, uponyaji, kukutunza muda mrefu, kuleta hiki na hiki, kwa sababu hakuna utumishi. Haleluya. Ndiyo, kabisa. Kabisa. Hata kama utapita kwenye mambo magumu, ukiwa katika lile kusudi la utumishi, nikwambie Mungu atakusimamia. Haleluya. Mungu atakusimamia. Huwa nawaambia watu, sio kila kitu ni lazima Mungu atuondoe. Vitu vingine Mungu anatupa nguvu ya kupita humo humo, kwenye bahari humo humo, lakini tunachotakiwa tutatoboa tu. Tutapenya tu, tutapita tu, tutavuka tu, maana mioyo yetu imejaa ibada na utumishi kwake kabisa. Tutapita, tutavuka, haijalishi hali zinaonekana namna gani. Haleluya. Hey, haleluya. Unaona Grace anasema amen kwa nguvu. Nilikuwa namwambia walitaka kuchomoa mguu wake. Juzi juzi tu alitaka kuchomoa mguu wake. Mimi nilipopata taarifa eti ameteguka, nikajua kwamba yani alikuwa anashuka kwenye ngazi, kwa hiyo akakanyaga vibaya. Kumbe eti ameshuka tu kwenye ngazi, alafu akaona mguu eti unaenda kwa chini. Baadaye eti hiki kimeenda huku. Akaanza kusema kwa damu ya Yesu, akaona kinarudi hivi, kinarudi hivi, kinarudi hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, kinarudi chenyewe, unaenda hospitali, ulifanyaje? Ah, mimi tu nilisema kwa damu ya Yesu na nini, nikaona kinarudi. Nikasema hao jamaa wanataka kuchomoa mguu, sasa mguu hauna kuchomoka kwa jina la Yesu. Lazima uende ibadani. Lazima uende kwenye utumishi. Hamna kuchomoa miguu ya watu hapo. Haleluya. Lazima ikae sawa sawa. Kabisa. Kabisa. Vitu vingine unaweka mgomo, lakini unaweka mgomo kwa hoja ipi? Kwa hoja ipi? Wakati wanamwendea Farao wanaenda na hoja. Yaani Mungu mwenyewe anaenda na hoja kwa Farao. Fikiria, yaani Mungu mwenyewe anaenda na hoja. Hoja gani? Nataka watu wangu waniabudu, waende kuniabudu na kunitumikia. Waende kuniabudu na kunitumikia. Hivi mnakumbuka wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri, unajua walianza kuomba ruhusa ya kwenda kutoa sadaka. Sio kama mnasoma Biblia, maana wengine ni wageni, ni wakimbizi kwenye Biblia yao wenyewe. Yaani walianza kuomba ruhusa, tunaomba twende kule jangwani tukatoe dhabihu. Akawaambia hivi, hamna, msiende, ninyi ni wavivu, eti hamtaki kufanya kazi, ndio maana mnataka kwenda kule kutoa dhabihu. Akamwambia sasa sikilizeni, idadi ya matofali tutakayofyatua itakuwa ni ile ile, kiwango ni kile kile, ila turuhusu twende tukatoe dhabihu kule, yaani tukamwabudu kule. Baadaye akasema, akapigwa mapigo pale. Baadaye akasema sasa nitawaruhusu muende kwanza kule jangwani mkatoe, ila muende msichelewe. Unasikia hizo sentensi?
Si ndizo wanaambia muende lakini msichelewe. Msichelewe. Muende lakini iwe. Yaani maana yake hawapewi uhuru wa kumwabudu. Na shetani yuko makini, yuko tayari kutoa kila kitu ina mradi tupoteze ibada kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Shetani yuko tayari kutoa. Alimwambia Yesu, nitakupa kila kitu kinabudu ukianguka ukinisujudia. Yaani yuko tayari kutoa chochote na mradi ibada yako ipotee. Hapo ndio pakuwa makini. Ina mradi usimtumikie Mungu wako, yuko makini. Maana anajua baraka yako ipo hapo. Kupenya kwako kuko hapo, kulindwa kwako kuko hapo, kufikia kwako malengo kupo hapo. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, mtu wa Mungu, ndicho hicho Mungu atasimamia kuhakikisha anakupeleka mahali fulani. Kabisa. Anajua uko hapo, kwa anaminya kabisa usiweze kumtumikia Mungu. Anaminya kabisa usiweze kumwabudu Mungu. Hata ukija ni kwa pashale pashale, haraka haraka, uko nani? Mimi sisemi watu washinde kanisani, lakini ninachomaanisha ukifika kanisani, hebu jaribu kutulia. Ikiwa ni nusu saa, lakini hiyo nusu saa iwe nusu saa kamili, yani yenye utulivu. Fungia vingine nje, yenye utulivu. Kwenye hiyo nusu saa fanya kitu kwa Mungu. Haleluya. Sio kila, hata kama unaweza kukaa hata masaa 5, lakini wewe ni juu juu tu, ni juu juu tu. Unawaza kile na kile, uko mbali na kaa na Mungu, uone Mungu atakavyofanikisha malengo yako mwaka huu. Fuateni huu haya maelekezo ninayowapa, muone Mungu atakavyowatendea. Niwaambie, atawavusha katikati ya watu, katikati ya miiba na dhuruba, katikati ya maadui mtapita. Aliwaambia wana wa Israeli, mtapita katikati ya maadui, na wale maadui Wahiti, Wahivi na watu wengine nitawaondolea nguvu. Ninyi mtapita na ujasiri mwingi, kwa sababu ninyi nataka mkanitumikie, nataka mkaniabudu, nataka mkaleta utukufu kwa Mungu, maana hawa ni watu wangu niliowaumba ili watangaze sifa zangu, watangaze uweza wangu, watangaze ukuu wangu. Mungu anataka ukuu wake utangazwe, uelezewe kwa vinywa vyetu, utangaze matendo yake makuu. Ndicho ambacho Mungu anataka, sio vinginevyo. Kabla ya sadaka yako, anataka aone moyo wako unataja ukuu wa Bwana. Kwenye malengo yako mwambie Baba, ninatamani kwenye haya malengo niyafikie, maana ninataka nikutukuze kupitia haya. Kupitia hapa kuna mahali nataka utukuzwe. Kupitia mazingira haya kuna mahali nataka utukuzwe Baba. Kupitia mazingira haya kuna mahali nataka kuongeza kwenye utumishi wangu. Utaona Bwana atakavyofunika vitu vyako. Utaona Bwana atakavyotunza vitu vyako. Nikwambie, hao unaowaona wanaonekana kama wana nguvu, wewe ndiye unayewapa nguvu. Wewe ndiye unayewapa nguvu. Hawajawa na nguvu kabla wewe hujawapa nguvu. Kama nilivyosema Jumapili, hujawahi kushindwa kama wewe hujaamua kushindwa. I tell you the truth. Hujawahi kushindwa kama wewe hujawahi kushindwa, kushindwa. Wala hawana nguvu. Nikwambie, ukikaa na Mungu hao watu hawana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana nguvu. Lazima tukikaa na Mungu hawana nguvu. Mungu aliwapitisha mbele ya Wahiti. Mungu aliwapitisha mbele ya watu wenye nguvu wa Kanaani, walikuwa na nguvu. Fikiria mpaka wale wenye mioyo ya kawaida kawaida walipoenda kufanya uchunguzi, unajua walijionaje? Sema unajua walivyojiona? Walijiona wao ni mapanzi. Na mimi nikasema kila anayejiona panzi hawezi kuingia mbinguni, kwa sababu hakuna mapanzi wanaoingia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapanzi yote hayaendi Kanaani. Huwezi ukawa panzi ukaona Kanaani yako. Lazima ubadilishe mtazamo ya kwamba mimi nitakaa kwenye kusudi, kuna mahali nitaelekea na Mungu wangu, na ninaamini Bwana atanipeleka hapo nikiwa mtu. Haleluya. Kabisa. Wewe unataka Bwana kupandisha kule juu panzi, anapandishaje mapanzi? Hapandishi mapanzi. Ndio maana akawaambia waliojiita wote mapanzi, wote wanaishia jangwani. Kwa hapa anayejiita panzi yeye mwenyewe ajua anaishia hapo hapo. Kila anayebadilisha mtazamo, otherwise ubadilishe mtazamo ugeuke. Haleluya. Ugeuke kwamba kuanzia leo mimi sio panzi, kuna mahali naelekea. Mipango yangu naipanga na Mungu, ninajua kuna mahali naelekea. Kabisa. Kuna mahali naelekea. Tatizo unajiona mdogo, lakini wewe sio mdogo katika Mungu. Wewe sio mdogo katika Mungu, wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Nilisema wale watu ambao wamefanya mambo makubwa sio kwamba Wametoka kwenye familia maarufu, sio kwamba wamekuwa na mambo makubwa tangu zamani, lakini pale walipobadilisha mtazamo, wakaamua kila kitu kupanga kuendana na kusudi, kuendana, wakatambua kwamba mimi nimezaliwa kufanya nini na nikapanga kwenye lile lengo. Nikwambie, Mungu aliwafikisha pale kwa sababu Mungu anaangalia kile kilicho ndani yako zaidi ya nje yako, zaidi ya mtazamo wako, zaidi ya hali yako, zaidi ya namna yako, zaidi ya vile ulivyo leo. Anaangalia zaidi ya hapo, maana anakuona wewe ni mtu mkuu ndani yako. Haleluya! Aliwaona wana wa Israeli ni watu wakuu, ni watu wakuu, ni watu wakuu. Acha tumwambie Bwana, wewe unastahili sifa, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu. Nachotaka niseme, nachosema hapa ni kwamba hakikisha malengo yako yana uhusiano na kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu ili aweze kutimia. Maana kusudi la Mungu kwenye maisha yako lina nafasi kubwa kuhakikisha malengo yako yanatimia. Nje ya kusudi, malengo yako huwezi kuona akiwa halisi. Utaendelea kuishi kwenye fotokopi za watu wengine, utaendelea kuishi kwenye vitu vya kuigaiga, lakini kuwa wewe vile Mungu alivyokukusudia huwezi kuwa mpaka malengo yako yashabahiane, yaendane, yakubaliane, yalandane na lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na utaona na makusudi ya jumla. Nasema moja, tukamwabudu; mbili, tukamtumikie. Tutaona Mungu akiwa na sisi, atatuondoa kwenye kwashakoo, atatuondoa kwenye matatizo, miradi yetu na ugua ugua. Mungu ataleta uponyaji, maana anataka tukamtumikie na mali zetu na vitu vyetu tukamtumikie. Na tusimame tumwambie Mungu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana.